Sababu umeona hapa kwenye miti ile kule sitaki kwenda, kuna watu kule wanaomba, wanaenda mpaka kwenye mti ule wa chini ule pale.
Mm.
Sasa mimi nafikiria katika milioni 10 yangu na huyu hapa anataka tatu,
Mm. Ah, yaani mwenye sehemu anataka milioni 3.
anataka milioni 3.
Mm.
Sasa na mimi nikafikiria, unajua milioni 10 sio hela ndogo, akipata mjinga mjinga namuonyesha, si anaenda kununua kiuno.
Mm. Mm. Ah.
Lakini kwa mimi kwa sababu umeona pale pale mpaka pale kati
Mm.
tena nishaga ili pale ujue pale mpaka hapa hapa linakaa banda la mpira, la mpira tu, kila mechi 500 kutoka pale kutoka pale mpaka hapa saluni,
Mm. Banda la mpira kubwa hilo la kimataifa. Mm.
kutoka pale mpaka hapa saluni ya kiume, hapa hadi hapa saluni ya kike.
Mm. Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Umeona pale nyuma kwenye mjengo ule mti ule wa chini, fika mpaka kwenye maeneo ya Msamvu karibu na ukuta ule wa banda la mpira.
Ndio. Eh.
Umeona pale namweka mama ntilie,
Ah, unajenga kama kimgahawa.
cha mama ntilie. Na mama ntilie ule wateja zake namba moja wote hawa, huyu atakayekula kwenye mpira saluni, sijui ushanielewa, na wateja zake saluni.
Ah, saluni. Eh. Mm. No, una plan wewe.
Sasa mimi si ndo nakwambia, umeona bwana.
Eh. Mm.
Kwa hiyo hii sasa ikija mpaka pale kishaisha banda ili la mama ntilie, hapa mbele sasa namtafuta kijana mdogo pale, namwekea yeye anauza chips.
Mm. Ah, chips tu.
Chips pale, kuku, vidali, firigisi, shingo, miguu na nini na kila yani kila ungendende pale unakuta mbwe.
Eh. Pale anapata.
Umeona? Kutoka kule sasa kuweka huku hapa sasa ndo naweka duka la vyakula.
Mm. Duka ila la vyakula.
Manake sasa yeye wateja zake hawa watanunua maji, ushanielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo wale kule mama ntili atanunua mchele, atanunua unga na kadhalika, yani hapa hapa riski inakuwa mfano.
Mm. Yaani hapa hapa hiyo inakuwa inazunguka.
Kwa hiyo wingi wake wa biashara hii unakuwa unaanzia hapa, yani hapa mimi nachukua,
Mm. Kwa hiyo kiufupi wewe unataka uwekeze.
si ndio?
Mm.
Fedha maisha yake
Hasa kwenye hiyo milioni 10 ukifanya mambo hayo yote, maana kiwanja si milioni 3 eh?
milioni 3.
Eh. Ah, ukifanya mambo hayo yote inabaki shilingi ngapi?
Unajua mimi nachozungumza kitu kimoja, mimi nazungumzia maisha au nazungumzia bahati?
Mm.
Wakati haya yote nayafanya, nitayafanya kwa kutumia
Akili.
sifanyi fanya ukifanya ovyo ovyo
Kwa hiyo wewe ukishatoa tatu si inabaki saba hivyo.
ndio.
Eh. Ujenge kule, ujenge huku, ujenge mpaka huku huku kote maduka na nini, inabaki shilingi ngapi?
Kwanza huu wote ujue ni ukuta mmoja,
Ukuta mmoja.
si ukuta mmoja tu, tofali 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 tofali,
Ah.
hizi partition hizi,
Mm.
jambo dogo. Ngoja tu kwanza nipate hiyo hela, alafu wewe mwenyewe ndio utaniambia mimi nani. Ngoja nenda, wewe si unacho kitambulisho
Mm. Mimi kitambulisho ninacho ndio.
chakula na cha NIDA vote una.
Vyote ninavyo. Mimi si msomi nani umesahau.
Mimi sinajua.
Mm.
Sasa hiyo hela
Mm.
unaenda kuchukua pale kwa Nanga.
Ananga ndo anakupa milioni 10. Eh.
Nanga yule si meneja wa benki.
Ah, okay. Kumbe meneja yule jamaa yule.
Kwa hiyo sasa meneja wa benki,
Ah, ndo maana basi alivyokaa na nini
meneja wa benki. Kwa hiyo sasa ili nipate milioni 10 ni lazima niende na wewe.
anaonekana. Mm. Uende na mimi? Kwa nini?
Asi ndo mdhamini sasa, wewe ndo mdhamini. Yaani asa bila wewe nitapata hiyo tena? Sipati hiyo.
Ah, wewe Armando acha masiara.
Hiyo ndo inaidhinisha udugu wetu mimi na wewe. Sio udugu wa Kizaramo, udugu sijui wa Matenga sokoni kwesa kwesa. Yaani hiyo ndo inaenda.
Yaani mimi ndo nakuwa yani mdhamini kivipi?
Si unanidhamini sasa mimi? Mimi si mwanao. Una shida gani?
Yaani ndo upate hiyo milioni 10.
Ndo unakuwa mwilani.
Ndo uje uwekeze. Ah, wewe Armando hapana bwana. Hiyo unajua idea nzuri kama ukipata mtu wa kuwa mdhamini kwako.
Wewe
Eh? Ah, sasa mi nafanania hata na udhamini wenyewe. Mi hapo sikai, yani hapo sifai kabisa.
pale sasa hayatakiwe mtu agande.
Mm. Mm.
Yaani sio kwamba unaenda unasimama hivyo pale. Pale unaenda Karatasi zao tatu. Wasaini, nasaini, nasaini, nimemaliza. Kwani wewe mvuzani wewe mwenyewe mimi nitakuacha kinyonge?
Karatasi
Hapo sijataka nianze kukutajia siri nitakachokupa wewe usiingie ungamng'amu. Kwani wewe mwenyewe na
kwenye hiyo kumbi.
sikuachi kinyonge.
Ah, ila sawa bwana, wewe mimi hutoniacha kinyonge. Je, utalipa? Ah, ukishindwa kulipa
Kwa hiyo hapa kwa hapa ngoja.
si ndo anafuatwa mdhamini?
Ngoja.
Eh.
Katika hapa mimi nimekutajia pombe hapa.
Ah.
Nimekutajia mwanamke kwamba kuna mwanamke nitakuwa naye.
Ah.
Hela yangu haiwezi kuisha kama sina pombe, sina mwanamke. Rafiki yangu ni wewe uliyenidhamini. Kwa hivyo kile unachostahili wewe mimi nitakupa kwa sababu wewe urudishi hata shilingi 100.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapa wewe ni dhamini.
Mm.
Sio jua kusoma na kuandika bwana, wewe si professional.
Wewe Armando bwana, wewe dhambi.
Wewe si professional.
Wewe tu umekusanya hela za watoto wale uwanjani, hujua hawajui hata ulipozipeleka. Eh? Alafu tena sasa hivi wewe si ulikuwa wapi sijui wewe mweka hazina wa pale bodaboda, ah, mbona nao wakaja kulalamika.
Wewe ulitaka hizo hela zao watoto wanjani ziende. Wewe umeona kama hizo hela wameleta? Si ndio maana nimewaacha huko huko, wale waongo wajinga tu. Hawaleti hela. Kila mtu ukimuona kaja anakunywa pombe anayezijua wenyewe, na wakija zogo kelele mtindo mmoja.
Kwa hiyo anakusingizia.
Yaani wewe unaona pale kuna mtu yote mwenye akili timamu mwenye uwezo wa kuleta hiyo 10,000 kwa wiki? Wewe unawajua boda boda unawasikia. Alafu sasa umeona?
Mm.
Au yule mama ntilie ndo tumweke mbele.
Ah, yaani shida hapo yani wewe kutafuta mdhamini tu. Idea nzuri hiyo.
Mzamini wewe kaka.
Ah, mimi mwanangu hapana. Mimi sitaweza kabisa. Yaani naona kabisa wewe unataka kuniingiza mimi chaka. Kwa hiyo na uhakika wewe biashara hiyo unaoisema kwamba inaweza karudisha milioni 10.
Mechi hizi.
So chizi, lazima unielezee.
Ondoa roho yako ya Kiswahili hiyo, iondoe hiyo. Nikipata mimi umepata wewe, iondoe hiyo roho hiyo. Ondoa hiyo roho ya Kiswahili hiyo.
So mwisho wa siku eti tunafanya hivyo, mara wewe unachukua vilago vyako unakimbia mjini.
Nimekwambia kwanza nakuja kuchukua hapa. Hiyo hapa kwenyewe nikiwa nanunua wewe ndo nani? Shahidi wangu.
Shahidi tena mara pili.
Sasa
Hmm? Ah, we Armando, wewe unataka kunibebesha mzigo mwingi. Takutafutia mtu.
wewe kweli una malengo wewe?